Breki ya kutafakari. Mahesabu ya Israeli kabla ya kuingia Gaza. Kwa siku kadhaa sasa, Israeli imeashiria kwamba vikosi vyake viko tayari kuingia Gaza kwa lengo la kuwaondoa Hamas kama kikosi cha kijeshi mara moja kufuatia uvamizi wake kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba. Zaidi ya askari wa akiba 300,000 wameitwa kwa ajili ya kuimarisha vikosi vya ulinzi vya Israel IDF, mashamba, viwanja na kibutizim katika mpaka wa upande wa Israel na Gaza yamejaa vifaru vya Merkava, mifumo ya mizinga inayojiendesha yenyewe na maelfu ya askari wanaotembea kwa miguu wenye silaha nzito waliovalia mavazi kamili ya kivita. Jeshi la wanahewa la Israel na jeshi la wanamaji limekuwa likishambulia kila eneo linaloshukiwa kuwa la upiganaji wa Hamas na kundi la Kipalestina la Islamic Jihad na hifadhi ya silaha huko Gaza, na kuua na kujeruhi idadi kubwa ya raia katika harakati hizo pamoja na idadi ndogo ya makamanda wa Hamas. Idadi kubwa ya majeshi inayosababishwa na mlipuko wa Jumanne katika hospitali kuu ya Gaza inayolaumiwa na kukanushwa na pande zote mbili itazidisha hali ya wasiwasi katika eneo hilo hata zaidi. Kwa nini Israel haijaanza operesheni yake ya kuingia Gaza kama ilivyotarajiwa? Kuna sababu kadhaa zinazojitokeza hapa. Upande wa Biden, ziara iliyopangwa kwa haraka ya Rais Joe Biden nchini Israel wiki hii ni dalili ya jinsi ikulu ya Marekani ilivyo na wasiwasi kuhusu hali inayozidi kuwa mbaya. Washington inakabiliwa na masuala mawili makubwa: kuongezeka kwa mgogoro wa kibinadamu na hatari ya mzozo huu kuenea katika Mashariki ya Kati. Rais wa Marekani tayari ameweka wazi upinzani wake dhidi ya Israel kurejea kukalia kimabavu Gaza ambayo ilijiondoa mwaka 2005. Hili, alisema, litakuwa kosa kubwa. Rasmi amekuwa akizuru Israel kuonyesha uungaji mkono wa kimkakati kwa mshiriki wa karibu wa Amerika ya Mashariki ya Kati na kusikia mipango ya Israel kwa Gaza. Kwa njia isiyo rasmi, ana uwezo wa kuhimiza kujizuia kwa serikali kali ya Benjamin Netanyahu. Marekani ingependa kujua ni jinsi gani ikiwa Israel itaanza Gaza, mpango kutoka na lini. Matarajio yoyote ya Israel kuanza uvamizi kamili wa kijeshi huko Gaza wakati ndege ya Air Force One inayombeba rais wa Marekani iko kwenye lami huko Tel Aviv haitakuwa nzuri kwa Marekani au Israel. Katika ziara iliyogubikwa na mlipuko mbaya katika hospitali ya Al Ahli Arab huko Gaza, Rais Biden aliunga mkono hadharani usemi wa Israeli wa matukio kwamba roketi ya Wapalestina iliyorushwa vibaya ilisababisha mlipuko huo. Maafisa wa Palestina wanasema shambulizi la anga Israel lilipiga hospitali hiyo. BBC inajitahidi kuthibitisha kikamilifu idadi ya waliofariki ambayo inahofiwa kukaribia mamia pamoja na chanzo cha mlipuko huo. Upande wa Iran, katika siku chache zilizopita, Iran imetoa onyo kali kwamba shambulio la Israeli dhidi ya Gaza haliwezi kuendelea kufumbiwa macho. Kwa hivyo, hiyo inamaanisha nini katika kiuhalisia? Iran inafadhili kutoa mafunzo, silaha na kwa kiasi fulani inathibiti idadi ya wanamgambo wa Kishia katika Mashariki ya Kati. Kwa mbali, yenye nguvu zaidi kati ya hizi ni Hezbollah huko Lebanon iliyopiga kambi ng'ambo ya mpaka wa kaskazini wa Israel. Nchi hizo mbili zilipigana vita vya uharibifu na visivyo na mwisho mnamo 2006 ambavyo vilishuhudia vifaru vya kisasa vya vita vya Israel vikitolewa na wahandaki ya kujificha na kuvizia vilivyopangwa vizuri. Tangu wakati huo, Hezbollah imejizatiti tena kuwa na takriban roketi na makombora 150,000, mengi yakiwa ya masafa marefu na yanayoongozwa kwa usahihi. Kuna tishio bayana hapa kwamba iwapo Israel itaivamia Gaza, basi Hezbollah huenda ikafungua mkondo mpya kwenye mpaka wa kaskazini wa Israel na kuilazimisha kupigana vita katika pande mbili. Hata hivyo, hakuna uhakiki kwamba Hezbollah inataka vita hivi kwa wakati huu, hasa baada ya meli mbili za kubeba silaha za kivita za jeshi la wanamaji la Marekani kutia nanga mashariki mwa Mediterania na tayari kuja kusaidia Israel. Hii itaipa Israeli uhakika kwamba shambulio lolote la Hezbollah linaweza kujibiwa na jeshi la anga la wanamaji la Marekani kama hatua hii kulipiza kisasi. Ni vyema kukumbuka, ingawa mwanzoni mwa vita vya mwisho vya Israel na Hezbollah mwaka 2006, wanamgambo hao waliweza kuishambulia meli ya kivita ya Israel nje ya ufuo kwa kutumia moja ya makombora yao ya hali ya juu. Sababu za kibinadamu. Dhana ya serikali ya Israeli ya mgogoro wa kibinadamu inaelekea kubaki nyuma ya dunia nzima linapokuja suala la kuondoa Hamas kutoka Gaza, huku idadi ya vifo miongoni mwa raia wa Palestina ikiongezeka kutokana na mashambulizi ya anga ya Israel. Sehemu kubwa ya huruma kimataifa kwa Israel baada ya vitendo vya kinyama na vya umwagaji damu vya Hamas tarehe 7 Oktoba vimegubikwa na mito inayoongezeka na kusitisha mashambulizi ya anga na kuwalinda raia wa kawaida wa Gaza. Endapo vikosi vya ardhini vya Israel vitaingia Gaza kwa nguvu, basi idadi ya vifo itaongezeka zaidi. Wanajeshi wa Israeli watakufa pia kutokana na vita vya kuvizia vya wavamizi na mitego ya kushambulia. Mapigano mengi yanaweza hata kutokea chini ya ardhi katika maili ya vichuguu. Lakini kuna uwezekano kwamba kwa mara nyingine tena ni raia ndio watakaoumia zaidi. Kushindwa vibaya kwa ujasusi. Idadi ya ujasusi ya Israeli imekuwa na mwezi mbaya. Shin Bet, shirika la ujasusi la ndani, limekosolewa vikali kwa kushindwa kung'amua kutokea kwa shambulio baya la Hamas. Inadaiwa kuwa na mtandao wa watoa habari na majasusi ndani ya Gaza wakiwafuatilia makamanda kutoka Hamas na kundi la Israel Jihad. Hata hivyo, kile kilichotokea asubuhi hiyo ya Jumamosi kilikuwa cha kutisha kusini mwa Israel na kulitajwa kuwa kufeli vibaya kwa vyombo vya kijasusi katika historia ya taifa hilo tangu vita vya Yom Kippur mwaka 1973. Idadi ya kijasusi za Israel zimekuwa zikijaribu sana kufanya marekebisho katika kipindi cha siku 10 zilizopita na kusaidia IDF kutambua majina na maeneo ya mateka, pamoja na mahali makamanda wa Hamas wamejificha. Inawezekana kwamba wameomba muda zaidi kwa kukusanya taarifa zaidi ili wakati vikosi vya ardhini vitakavyoamua kuingia Gaza, basi vielekee moja kwa moja kwenye eneo maalum badala ya kuzunguka katika magofu na vifusi vya kaskazini mwa Gaza vinavyokabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara, huku lawama zikiendelea kutolewa kutoka sehemu duniani. Wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas na Islamic Jihad ambao bado wanafanya kazi baada ya kampeni endelevu ya Israel ya kulipua mabomu watakuwa wamepanga kuvizia na kukuwekea mitego wanajeshi wote wa Israel wanaosonga mbele. Hali hii itakuwa hatari sana katika vichuguu vya chini ya ardhi. Ujasusi wa Israel utakuwa na kibarua kigumu kubaini mahali walipo na kuonya IDF ipasavyo. Vile vile, ni silaha gani zinazotumiwa na Hamas dhidi ya Israel katika vita vya sasa? Licha ya tofauti kubwa ya nguvu za kijeshi kati ya Israel na vuguvugu la Hamas la Palestina linalothibiti ukanda wa Gaza, shambulio la kushtukiza la mafuriko ya Al-Aqsa lilitekelezwa na harakati hiyo Jumamosi Oktoba 7 limefichua kikubwa kiwango cha silaha bora zaidi na mafunzo. Miongoni mwao kulikuwa na ndege zisizo na rubani na ndege za maparachuti zinazowabeba wapiganaji wa Hamas hadi umbali wa kilomita 25 ndani ya miji ya Israel. Mabomu yaliyoangamiza magari ya vifaru vya Israel pamoja na makombora mpya ulinzi wa anga ya masafa mafupi ya Metaba 1. Maswali mengi yaliibuka kuhusu jinsi vuguvugu hilo lilivyopata silaha na kuziboresha licha ya kuzingirwa katika eneo la kilomita za mraba 350 Chini ya udhibiti mkali wa Israel upande wa baharini, angani na nchi kavu. Ali Barak, mkuu wa uhusiano wa kimataifa wa Hamas, aliiambia BBC kutoka Lebanon, na nukuu, "Tuna viwanda vya ndani kwa kila kitu, kwa makombora kilomita 250, kilomita 160, kilomita 80 na kilomita 10. Tuna viwanda vya kutengeneza mizinga na makombora. Tuna viwanda vya kutengeneza bunduki aina ya Kalashnikovs na risasi zao. Tunatengeneza risasi huko Gaza." Hamas ilikuwa ikitumia makabiliano ya hapo awali na Israel kutengeneza mifumo ya silaha, hasa makombora na ndege zisizo na rubani. Picha zilizosambaa na operesheni ya mafuriko ya Al-Aqsa zinaonyesha silaha za zamani na za kisasa za wapiganaji wa Hamas, ikiwa ni pamoja na bunduki za zamani za Soviet Dushka ambayo imeboreshwa. Mwisho wa kunukuu. Mtaalamu wa masuala ya kijeshi Meja Jenerali Swafat Al-Zayat anaielezea silaha hii imeundwa kupenya magari ya kijeshi na ndege, hasa helikopta. Hamas ilipata vifaa vya silaha hiyo kutoka vyanzo mbalimbali pamoja na maelfu ya bunduki za kivita za Urusi, China na hata za Korea Kaskazini kutoka Syria, Iraq na Libya. Silaha zilimiminika Gaza baada ya kuanguka kwa Gaddafi na kuingizwa kimagendo. Hamas pia ilitumia makombora kushambulia vifaru yaliyotengenezwa na Urusi ya Kornet na makombora yanayoongozwa na mionzi kushambulia vifaru vya Israel vya Merkava. Vilevile mfumo wa makombora ya kivita ya Bulsai ambayo yanafaa katika kukabiliana na magari na silaha za Israel, kulingana na tovuti ya American Insider. Tovuti hiyo pia ilionyesha kuwa kuna bunduki ya masafa marefu kama vile Australian Steyr HS.50 ambazo zilionekana katika mikono ya wapiganaji wa Hamas. Ripoti za magharibi pia zilizungumza kuhusu wapiganaji wa Hamas kutumia silaha zilizotengenezwa na Korea Kaskazini, mwanachama wa Hamas akionekana kubeba kile kinachoonekana kuwa kombora lililotengenezwa na Korea Kaskazini na kurusha roketi kilichobebwa na mmoja wa wapiganaji kilitambulika kama F7HE flag ya Korea Kaskazini. Kwa mujibu wa tovuti hiyo, Wapalestina wamekuwa wakitumia silaha za Korea Kaskazini ambazo huenda zilinunuliwa kwa mara ya kwanza na Iran au Syria na kisha kuingizwa kinyemela katika ukanda wa Gaza ili kukwepa mzingiro wa Israel uliowekwa tangu mwaka 2007. Afisa wa zamani wa ujasusi katika shirika la ujasusi la Marekani Bruce E. anasema Wanasiria wanashirikiana na Hezbollah ambayo inashirikiana na Hamas kuingiza silaha Gaza na kutoa mafunzo kwa wanachama wake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Jina langu ni Tobias Kisima. Asante.